Kwake mbunge wa Butere Tindi Mwale kusikia stori na historia yake katika kaunti hii ya Kajiado, nijue yupo namna gani, alizaliwa wapi, life ilikuwa namna gani, na kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze naye. Kumbuka siku zote ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Na kwa namna hiyo, karibu tuandamane hadi tamati. Let me see kama yuko. All right. Hi Mwesh. How are you?
Good, I know you from TV47.
You know me. I know you. Thank you so much. Happy to see you.
Yes, you're welcome. You're welcome.
Naona, let me not start by saying, tumekaa fiti, uko sawa, huko ni wapi?
Huku ndio home. Umekuja kaa ndio nataka kwenda kukimbia with my dogs.
Oh, yes.
So I hope you'll join me.
Hazitaniuma?
Hawezi kuuma.
Okay.
Yeah. Huyu anaitwa Puffy.
Yes.
Huyu atatusaidia kusniff gunpowder. Puffy, say hi to Liz.
Hi, Puffy.
Na huyu anaitwa Max.
Yes.
Yeah. Yeah. Max. Come. Yeah. Ah, good.
All right. Hizi zote tunaenda nazo Mwesh?
Good, good. Tunaenda nazo. Huyu atatusaidia kusniff simba huyu.
Ehe. Huyu ametrainiwa for how long?
Huyu mkubwa. Ametrainiwa for, he's now 4 years old, but anafanyiwa refresher course every 4 months.
Ehe. Okay.
Yeah.
Lakini ananga shida huku kwa barabara.
No, hana shida.
Acha tuone kama tutakimbia na wewe then.
Ako trained kabisa.
Okay.
Yeah. Tunaweza enda sasa.
Okay.
Yeah.
Tunaenda kukimbia mbali?
Tunaenda, huyu anaitwa Rebecca.
Okay, Rebecca, how are you? Okay.
Yeah. Tunaenda 4 kilometers.
4 kilometers. Let's do this. What are some of the things zenye zimekufanya kukuwa interesting in this place? Kuna siku unaweza amka ukapatana na lion?
Sasa hizi dogi, hizi mbwa ziko trained to the extent that the white small one ni Australian Terrier.
Yes. Yes. Yes.
Huyo ana sniff gunpowder na risasi na bomb.
Yes. Yes. Ehe.
Alafu huyo mwingine ni Ridgeback, ana sniff simba.
Ehe.
Yeah, so ana sniff simba 400 meters away.
Kwa hivyo ukiona ameanza kurudi ama ukiona amesimama.
Yeah. So vile ametrainiwa, akisniff atalala chini na tumbo, alafu anapinduka anaenda opposite direction.
Oh, na by the way, Mweshi, huwa unaamka saa ngapi?
Yeah.
Manake here we are walking na ninajua wewe unakimbianga. What time do you wake up and how do you balance everything?
Me, I wake up at 5 and then immediately I go to the office. Niko na ofisi kwa nyumba, tukirudi nitakuonyesha. I check emails, naangalia, nasoma news online mpaka around 6:30, and then from 6:30 that's when I go for refreshment.
Yes. Yes. Ehe. Yes.
Najitayarisha. By 7:30 hapo 8 ndio natoka kwa nyumba,
Yes. 7:38 ndio unatoka kwenda biashara ama kwenda bunge?
ndio natoka kwenda bunge ama unaenda komiti ya bunge, wherever utakuwa assigned kulingana na vile speaker amedirect, na pia PA wangu vile atakuwa ameona duty, ama anakuja studio tunaongea na wananchi hivyo.
Ehe. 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 But I know you are a businessman. How do you balance these three things? Family, politics and also business.
You see, lazima tu ujipange. Yeah, lazima ubalance, ujue kuna time ya family, kuna time ya biashara na kuna time ya wananchi.
Una balance hapa katikati.
Una balance katikati.
Ninajua hii mlima tulikuwa tumeahidi kwamba tutakimbia.
Hii
Acha nione kama tuko na energy.
unataka tukimbie?
Kidogo tu.
Haya.